What's up everybody, it's your girl Kanje ndani ya Mbeya Yetu TV. Leo tumekuja maeneo ya Sinza Mori, tumekuja kukutana na mwanadada anayeimba nyimbo za Injili na pia ni mjasiriamali. Naomba nimkaribishe muweze kumtambua ni nani. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Sawa, wewe tulipenda ujitambulishe, unaitwa nani, unafanya nini, unajihusisha na nini?
Mimi naitwa Jessica Mshama, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili katika kundi la J Sisters. Ndio, na ni mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye najishughulisha na vitu vingi kama maduka mbalimbali, especially supermarket na duka la urembo ambao tunadeal na urembo kwa ajili ya bibi harusi na maids na kadhalika na nguo pia.
Ni vizuri, lakini pia nilikuwa napenda kidogo ungetueleza kwa undani kidogo biashara zako, labda vitu unavyopitia, changamoto zenu mnazokutana nazo ni kama zipi?
Biashara yangu kwanza kubwa ambayo naifanya ikiwa mmoja wa J Sisters pia na dada zangu, kwa sababu siko peke yangu, ni supermarket ambayo iko Sinza Big Mall, Sinza Mori hapa tulipo. Ni biashara ambayo kwa kweli kwamba ina manufaa makubwa makubwa, sio kwetu sisi, lakini kubwa kwa ajili ya jamii na watu wanaotuzunguka. Maana ukiangalia bidhaa nyingi ni made in Tanzania na wajasiriamali wadogo, sio hata wakubwa, wadogo ambao wanajishughulisha kwa vitu vingi sana. Kuna upande wa chakula na hata vitu vingine vya nyumbani. Yeah.
Pia naomba utueleze faida unazopata kutokana na hii biashara inakuwaje, sasa hii ya supermarket ambao unafanya hapa, ambao unashughulika sana na hawa wajasiriamali ambao wanapatikana ndani ya nchi yetu.
Faida kubwa ni kuwa na bidhaa ambazo ni mahitaji ya kila siku ya binadamu. Kwa hiyo inatuwezesha kwanza tu facilitate vitu vya muhimu ambavyo vinahitajika kama binadamu kila siku, kwa sababu kila siku mtu lazima ale mkate. Kwa hiyo biashara ambayo tunaifanya ya kutengeneza mkate inatusaidia hata kuendeleza familia kiafya, hata kukuza uchumi wetu, maana mtu hawezi kufanya kazi kama ana njaa. Kwa hiyo food stuff na vitu tofauti tofauti vya nyumbani ambavyo vinamkuza mtu kwa ubora na ufanisi, ndio faida kubwa ambayo tunaipata, kwamba mtu yote akitaka kitu ambacho anataka kukitumia kwa siku hiyo anaweza kuipata dukani kwetu. Yeah.
Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Kwa nini mlifikiria zaidi kwamba kwa nini mwanzishe biashara ya supermarket na duka la urembo kama hivyo? Mliwaza nini? Yani kwa nini sio biashara nyingine kama watu wengine tunaona labda kwa mfano kama Masanja ni mwimbaji lakini yeye anafanya kilimo. Kwa nini nyinyi mliamua kufanya vitu kama hivi?
Kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba tulitafuta kitu ambacho ni kwanza ni basic need ya mtu, kwamba mtu akiamka asubuhi lazima afikirie chakula. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kitapata suluhisho la mtu immediately. Kwa hiyo na pia katika sekta hii ambayo tunaifanya, ni uwanja mkubwa ambao unaweza hata kuwasaidia vijana wengine, kuwasaidia wajasiriamali wengine, wamama wengine. Kwa hiyo tumeona kama ni fursa ambayo kama tukianza sisi itafungua milango kwa watu wengine wengi zaidi. Yeah.
Afu swali moja la mwisho Jessica, ni kwa nini sasa hivi J Sisters mmekaa kimya, sio kama zamani? Unajua wakati sisi tunakuwa mmoja hapo ni mimi nilikuwa napenda zile nyimbo zenu Jeshi Lijapo nini mnaimba, lakini sasa hivi tunaona mmekaa kimya, hamjatoa nyimbo kwa muda mrefu, hatujazisikia. Labda kuna nini, au ni kwamba kundi halipo tena, au shida ni nini?
Changamoto kubwa ambayo tunayo kama JC sasa hivi ni kwa sababu wengine wako bado masomoni, wanamalizia masters. Kwa hiyo ndo maana inakuwa challenge kubwa sana, alafu isitoshe sio nchini, hawako hapa nchini, wako Marekani. Kwa hiyo ni ile time difference na nini, lakini kundi bado lipo. Wakiwa kule wanamwimbia Mungu. Kuna makanisa wanaenda kuhudumu mbalimbali. Mkitazama kupitia YouTube channel yetu utaona matukio mbalimbali ambayo tunafanya. Kwa hiyo kundi bado lipo, tumejigawa tu, wengine wako kule, mimi niko hapa, vitu vingine vinaendelea huku Tanzania nyumbani, wakati kule wanamalizia tunapeana zamu hivyo.
Je, tutegemee hivi karibuni labda mtakuwa na nyimbo, au wewe kama wewe labda umeamua kusimama kutoa wimbo wako au vitu kama hivyo, hebu jaribu kutueleza.
Okay. Mimi kama mimi Jessica, kwa sababu niko hapa Tanzania kwa muda mrefu kidogo, nimepata fursa ya kuimba na kutoa nyimbo na Walter Chilambo ambayo itakuwa inatoka karibuni. Ni video na ni audio at the same time itatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafanya kwa to keep kuwapa wasikilizaji wetu bado kwamba tupo, Uelewa kwamba bado tunaimba. Kwa mimi nitawakilisha dada zangu kupitia hiyo nyimbo na Walter Chilambo. Yeah. Expectations zangu kwanza, nikiwa kama msichana mdogo na nikiwa kama kijana, expectations yangu ni kuwaona vijana wenzangu wanafanikiwa na kuiga mfano bora, kama wasikate tamaa. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kukua katika hii sekta ya biashara, ninajua kwamba nitawezesha vijana wengi sana kufikia malengo yao. Kama nilivyosema awali kwamba tuna bidhaa ambazo ni wajasiriamali wadogo, tunachukua hivyo hivyo na kuwasaidia kusupport. Kwa hiyo ninaamini kadri ninavyozidi kusogea na kukua katika biashara, kwa sababu ni expectation ni kufungua hata maduka mengine, supermarkets zingine, ndivyo vijana wenzangu watakavyoenda kukua. Kwa expectation ni kuwaona wote tunakuwa kwa pamoja kwa manufaa ya nchi yetu, familia zetu na dunia kwa umoja. Hizi ni baadhi ya bidhaa zetu sisi kama J Sisters. Tuna asali inaitwa Joy Honey. Asali nzuri kabisa, inafaa hata kwa watu ambao hawapendi kutumia sukari katika chai, wanatumiaga mara nyingi asali, na pia inaweza kutumia katika mikate, unaweza kupaka ukala, na pia inatibu magonjwa mbalimbali. Ni nzuri sana kwa ajili ya afya ya binadamu. Kama unavyoona tunatoa Dodoma. Sisi ni watu wa Dodoma. Pia tuna vitu vingine kama jam. Hii hapa ni jam ya kwetu kabisa, tunatengeneza sisi. Ni ya mixed fruit, matunda mchanganyiko. Yeah.
Na inapatikana hapa tu tu, hamna kwingine.
Inapatikana hapa tu, ndio.
Nzuri.
Yeah, kwa bei zote, lakini kwa bei ya rejareja na ya jumla. Pia tuna peanut butter kilo tofauti tofauti. Hii ni kilo moja peanut butter yetu. Sisi tunalima Dodoma karanga, kwa hiyo kupitia hizo karanga tunatengeneza peanut butter kama hiyo, size tofauti. Na hii hapa ni peanut butter. Hizi hapa ni mikate yetu aina tofauti tofauti. Tuna brown bread ambazo zinakuwa katika slice
Ni laini.
kutoka bakery yetu, na tunatengeneza ya burger style ya hapo. Mara nyingi watu ambao wana kisukari wanapendezwa na mikate ya brown. Na pia tuna mikate yetu ya maziwa slice.
Na mikate hizo ni hapa tu, amsupply kwa mtu mwingine.
Ndio. Ni hapa. Tuna supply mashule mbalimbali. Kama mtu anakuja na order, tunachukua order yake, tuna supply mashuleni watoto wale kama breakfast. Na hii hapa sweet, hii tunaweka matunda kutofautisha tu ladha ya, tunaweka maziwa, matunda ndani yake, kwa hiyo inakuwa na taste tofauti. Yeah. Karibuni sana J Sisters Supermarket, ipo hapa Sinza Mori Big Bone, kwenye jengo la petrol station kabisa. Tupo hapa Jumatatu mpaka Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 5 kwa mahitaji yote ya nyumbani unaweza kupata. Karibuni sana. Social media accounts zetu zinaitwa JSisters_shop na Smile of Faith na J Sisters in Gospel. Tuko hapa duka letu la pili linaitwa Wealthy Style, ni duka la urembo. Tuna nywele. Nywele hizi ni Peruvian original ambao unaweza kustyle style yoyote, unaweza kuitreat. Yeah, ni inadumu kwa zaidi hata ya miaka miwili. Tuna style mbalimbali, tuna straight, tuna curly kama unavyoona. Tuna za rangi tofauti kama hii hapa ni blonde, na pia tuna straight. So karibuni sana. Mbali na hivyo, mbali na nywele, tunafanya makeup for maharusi, bridesmaids na wageni waalikwa. Siko peke yangu, niko na timu yangu nzima ambayo inasaidia katika shughuli mbalimbali za harusi. Makeup. Pia tuna nguo ambazo tunazitoa nje ya nchi kwa ajili ya maharusi na wasimamizi wa harusi. Mbali na hivyo, tuna pochi za leather kwa watu wa maofisini, wadada wote wa kila rika wanaweza kununua. Pia tuna viatu vya leather vya wanaume na wadada kama unavyoona, hii ni brand ya Calvin Klein, ni original kabisa. Tuna nguo za ndani Hizi hapa za cotton, pure cotton kabisa. Tuna vifaa vya makeup ambazo tunauza kwa ajili ya makeup artist. Tuna spray na mafuta mbalimbali ambao kwa matumizi ya kila siku ya dada na wamama. Tuna perfume original kabisa. Karibuni sana sana sana. Hello, usisahau kusubscribe Mbeya Yetu TV. Hala.